Shit, madness, ni matope wabunge hawa mnaowaamini. Wakina Mwantona uwezo mdogo, brother kama uwe, hakika Rungwe tuna mkosi. Wakati wananchi ni wajanja, bahati mbaya sana tumepata wabunge vilaza mabumunda, hawana uwezo wa kufikiri. Wakina Anthony hawa Mwantona hawachangii lolote bungeni, wananchi mnaumia, sukari zinapanda, miswada ya dharura inapelekwa bungeni, wanaikubali ndio ndio, wakati nawaumiza wananchi. Leo wananchi wamefunga maduka kwa sababu wanaumia. Ukigusa sukari ni anasa zaidi ya 6,000 5,500. Safari hii hata karibu chai watu wamegoma. Akikukaribisha mara moja, ya pili anauchuna kwa sababu ni gharama. Wakina dada wameacha kutapika mimba changa, wanaogopa akitabika anaharibu bajeti, haki ya nane, wanakomaa hivi hivi. Hii ndio Tanzania ya Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti mmoja tu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa yule anaitwa Patrick Mwarunenge. Mwarunenge hata kama yuko CCM, CCM, namsifia yeye kama yeye. Amefanya mambo matatu ambayo nimeshuhudia. Kila nikitaka nisiyaseme, Mungu ananiambia hata utakuwa utendi haki. Yule bwana ni mzaliwa wa Lema pale Ilima. Ilima ni kilima kiko juu. Alipoona wazazi wake wanaoga mtoni, nyakati hizi sio za vikongwe waliopitiwa umri kwenda kuteka maji mtoni kwenye mawe. Hata wajukuu zao, wenye wajukuu zao hawawezi kumwachia bibi ambaye hawezi kukanga chakula, anahofu mtoto wake ataumwa kwa shakoo. Hawawapi wajukuu zao sasa hivi wa kuwalea. Maji ni shida. Amedrili pale kisima Mwarunenge, amedrili pale Lema, nimepitia na leo visima vinamwaga maji, yanaingia mpaka ndani. Sio mbunge wala sio waziri, ni mwenyekiti. Amekwenda pale rufaa Mbeya, amewakuta wagonjwa ambao wanatakiwa kufanyia operation za migongo, wako watano, na kila operation ni milioni 3. Wananchi wamechoka, akiwemo na ndugu yangu, warudi nyumbani hawa wagonjwa. Ameingia mfukoni, ameagiza madaktari kutoka Moi Dar es Salaam, madaktari 9, 7 wa manesi, 7 madaktari bingwa wa upasuaji ambao hawagusiki hata kupokea simu ya mtu wa kawaida. Amewaleta Mbeya kwa gharama zake, amelipa milioni 24. Nilikuwa na ndugu yangu pale Msara amepata ajali. Madaktari mimi ninakokaa ICS sasa hivi majirani wanasema huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Amewalipia siku 7, milioni 24 amewalipa, pesa yake mfukoni. Amewalipia wale wa uti wa mgongo watu watano, milioni 5 5, milioni 15. Amewalipa manesi bingwa kuwafanya dressing vile vidonda ili viweze kukauka, manesi wawili, jumla 9. Amewarudisha Dar es Salaam. Ameenda Mbalizi, wamemuomba mchango watu wa kanisa. Kule kunaita nini sijui unapokwenda Ilembo pale katikati. Wamemuomba aezeke kanisa kwa milioni 30, ametoa mabati ya Msauzi. Yule blaza ananiambia, mzee Upako, nataka tuiheshimishe Mbeya. Tuungane tuitetee Mbeya, tusiwe kama watu wa Kilimanjaro hawasemani wao kwa wao. Ndio maana Kilimanjaro kila mahali kuna rami, mpaka choni kuna rami. Amezungumza hapa Kiraiti, kama mmemwelewa, amegusia Kilimanjaro. Kilimanjaro wako mbele, hawatukanani. Tunaowasema ni hao wenye uwezo mdogo, hajawahi kuchaguliwa hata kuwa waziri, wakina Mwantona. Sauli ameomba mbegu za maparachichi zipandishwe, Mheshimiwa Rais. Anakuja tena mwingine, fungu la kukosa tikiti maji, hawa wabunge wa CCM wakina Mwantona. Anaomba yeye kateputepu kambaka wakakazie sana. Ndio swali aliyowahi kuuliza na muda wake unataka kuishi. Kweli hapo rais anaweza kukupa hata unaibu waziri? Wabunge wanakuwa viraza. Alijaribu kumpa Mwakibete wa Busokelo kuwa naibu wa uchukuzi, naibu wa uchukuzi mawasiliano. Wameondoa, wamejenga daraja la mto Mbaka. Ametoa lile daraja la kijeshi, badala ya kupeleka maeneo mengine ya uhitaji, limekaa anataka kudaralia kulihamisha kwenda kutega maeneo mengine. Gharama yake ni milioni 50. Yeye kwa uwizi wake, tamaa zake, make ni vijana wako mjini hapo wamejenga, wanaenda kununua madanga pale Mafiati. Najua tu na mbunge yule wa Kyela amedaralia eti anasema milioni 300.
Lile daraja wamekuja watu wanajeshi wamelibeba wamelipeleka Tanga. Wakati kwake Busokelo watu wanaliwa na mamba, madaraja hamna. Ndio aina ya wabunge vilaza ambao tunaenda safari hii kufanya hukumu. Lazima muwe na watu wajanja wa Chadema wanaojua kujipendekeza kwenu. Sisi tunajua kujipendekeza kwenu. Hatuli hatulali, sisi raha yetu kutupigia makofi tukufanya jambo. Si mmemwona Mwakila alivyoanza kutengeneza pale, akapokea sabu, ameingia substitute, anapumzika anaingia kiraiti. Angalia, kwa mara ya kwanza kuna shule zina tarazo. Tarazo, sio tiles, tarazo. Hiyo ndio Chadema. Sasa tukiwaambia Chadema, watu wameng'ang'ana tu, CCM kidumu kidumu. Kidumu gani akijai? Kidumu, wewe unatia maji tena unasema tieni kwa moyo mmoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.